Nzuri na mimi wakati niko mdogo nishacheza chandema.
Ah.
Kwa hiyo ina maana
Kwa kina Musu.
Hata kwenye Samia Celebrities and Companies Cup, mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao walikuwa wanasifiwa sana ni Meja Kunta.
nimetoka na magoli mawili pale.
Umeona sasa?
Kwa hiyo iko vizuri.
Analisakata kabumbu vizuri sana.
Miguu yake anaitumia vizuri, haitumii vibaya.
Ndio. Karibu Meja.
Asante.
Karibu studio za Crown.
Asante sana.
Karibu katika kipindi cha Jirani, lakini nikupe hongera, unapiga kote kote.
Asante.
Unajua ukiona msanii anapiga kote kote, ukiingia kwenye mpira upo, ukiingia kwenye mziki upo. Hongera.
Asante. Asante.
Katikati ulituvuruga hapa. Mimi nikajua umejeka kwa Zai. Maana nimeona zile picha za kitandani na wewe utatuambia. Utatuambia Zai ukoje. Maana nilishtuka ile.
Yukoje maana yake ni?
Wewe umeona zile picha zake na Zai? Mimi nikaona Zai ameanguka kabisa.
Nimeona.
Ule ulikuwa mpango wa Zai, mpango wako?
Ulikuwa mpango wangu na management yangu.
Ndio mliupanga.
Yeah.
Na kwa nini ilikuwa Zai?
Meja kaa pale.
Kwa Mwijaku. Aoni?
Kaa kwa Mwijaku.
Njoka hapo, njoka hapo, njoka hapo.
Mwijaku njoo kae hapa. Manake mambo haya.
Kaa vizuri.
Mwijaku sauti yake hata asipoongea kwenye mic inafika mpaka getini.
Kabisa kabisa. Kwanza Meja, tukupe pole, maana hatujaonana nawe toka upate msiba wa mama.
Kweli.
Ya, pole sana.
Pole sana na Mungu akutie nguvu.
Asante. Asante sana. Asante. Nashukuru. Nashukuru.
Hapo unatusikia vizuri eh?
Hapo sasa uko vizuri.
Hapo umesema, umetuambia mwanzo mpango ulikuwa ni wa management yako.
Yeah.
Ndio ulipanga.
Yeah.
Tunasema bwana tuende hivi na mkaenda hivi.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa Zai kabla sijaanza kokote? Kwa sababu mimi nilipata taharuki, Nikasema bwana Meja vipi?
Imekuwaje?
Imekuwaje mapema hivi? Subiri hata tatu. Mtoto kaachika kule
Ile
Sasa tatu hiyo msiba, sema usubiri hata eda.
kachukua. Sasa yule si aliumia,
Eda si miezi mitatu.
Miezi 4 nahisi Na siku 10 kitu
Minne.
hajasubiri hata siku 4.
kama hicho. Au miezi 3 na siku 10. Umo umo.
Kumbe.
Ilikuwaje?
Mungu atunusuru.
Unajua nyimbo tunakuwa tuna upload mapema. Tarehe tunakuwa tunazo tayari. Kwa hiyo inabaki tu mipango kwamba nyimbo itatokaje, itaendaje. So wakati tuko kwenye mipango ya kufikiria tutaifanyaje, ndo na changamoto ya Zai na aliyekuwa mume wake ikawa imetokea. Kwa akawa yuko kwenye situation ambayo ni kama ambayo sisi tunaizungumzia kwenye nyimbo yetu. So tukamselect kwamba basi tumtumie kwa sababu ni msanii, tumtumie. Kwa tukakubaliana naye, ni business, sio tumemtumia tu.
Amemlipa hela.
Yeah, ni business.
Lakini mimi nakujua ndugu yangu vizuri sana. Kuna ule usela. Mimi ndugu yangu, no sio dhambi.
Hapana.
Sababu binadamu sisi wanaume huwa inatutokea.
Mimi nina limitation kwa mashemeji zangu.
Mtu akishakuwa waswaiba tu
Yani kuna distance yakishafika hatuwezi, hata iweje, yani hatuwezi tena.
unakomaa, unaambia bwana hapana.
Ushemeji si ulishaisha lakini.
Na najua Zai atakujiangusha kwenye 18, ukamwambia no.
Yeah.
Ushemeji ulipita lakini.
Si ndio?
Yeah.
Ushemeji si ulishaisha.
Lakini mwenyewe amesema kwa sababu Zai alikuwa anajiangusha kwenye 18, yeye ndo akasema no, sitaki.
Yeah.
Okay.
Kwanza hongera, umeenda kubadilisha game.
Yeah.
Unajua mimi hata wakati una introduce ngoma yako nilikuwa najua huyu bwana utaendelea kule kwenye singeli, lakini naona kama umekuja kwenye Bongo Flava hivi umeimba, nikashika kichwa nikasema Sergeant na Dogo Pepe wamemfukuza Meja Kunta kwenye singeli.
Yeah, kwenye singeli. Yeah. Imekuwaje?
Nilijiuliza hivi. Kwa sababu kutoka kwenye Meja Kunta nakujua ni mkali wa singeli, lakini umetoka kwenye singeli ukaingia kwenye Bongo.
Kabisa.
Kipi kikushawishi kuingia kwenye Bongo Flava? Umeona kuna nafasi, kuna mwanya huko?
Yeah, kwanza kampani yangu ni watu ambao wanapenda mimi kuniona nafanya poa kila siku. Yaani sio lazima nifanye nini. Wanapenda kuona nafanya vizuri. Kwa hiyo nilifanya ngoma za Bongo Flava nyingi sana kuwa support washikaji zangu. Nyingi sana ambazo zishatoka na zingine zimefanya vizuri. Nyingi sana nilishiriki kwenye asilimia nyingi kusupport. Kwa naelewa muziki wa Bongo Flava ukoje, naelewa unataka nini, watu wanaimbaje, naelewa muda mrefu lakini sikuwahi kufanya. Sasa kafika time kwa sababu nyimbo ninazo ndani na tulipanga kwamba sasa hivi tutoe nyimbo ya Bongo Flava. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya ndo wadogo zetu nao wakaingia hapo kati, kina Sergeant na nani na Paten. Kwa hivyo mano si
Sio kuwakimbia vijana.
Yaani kwa sasa ndo umeswitch moja kwa moja umehamia kwenye Bongo Flava ama ni unabadili tu style lakini uko kwenye singeli?
tushapanga. No. Mimi nafanya tu muziki like kama ni sehemu yangu ya kuenjoy muziki wangu.
Okay.
Kwa natoa muziki wote, nafanya, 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 kesho utaona naimba taarabu, lakini mimi in general kabisa ni msanii ambaye wa singeli.
Uwepo wa hawa madogo kwenye game sasa hivi kuna namna umekutisha ama umekutikisa, unaona sasa
Hiyo unajua kweli jamani, Meja Kunta. Meja Kunta. Mimi siwezi, nishatishika miaka mingi, nishatishika, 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 nishatishika mpaka leo niko hapa.
Ya nyuma huko.
Kwa mimi niko tu, energy ninayo ya kutosha ipo tu. Ina maana nasubiria tu changamoto inayokuja. Kwa hiyo niko vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo uko nao tayari kwenda nao kwa sambamba vijana.
Yaani niko vizuri sana.
Na vipi kuwashika kwa piga tafu? Kwa sababu inawezekana ndio kwenye kushindana naye hawezi, lakini imeonekana vijana wakihitaji sana msaada wa kimawazo kutoka wakubwa.
Yeah. Sure. Sure.
Wewe kama Meja Kunta umefikiria lolote kwa kuweza kukaa nao na kuweza kuwashika kwenda nao mbele zaidi?
Yeah. Inawezekana, tegemeeni, inaweza nikatoa ngoma na pattern hapa kati.
Katikati inawezekana.
Yeah. Inawezekana.
Upepo wa pateni ushakuwa mkubwa.
Uone.
Inatakiwa aje hit kwa sababu tunajisikia mtu kama mimi nikiona Pateni anasapotiwa na Zuchu, nikiona Pateni anasapotiwa sio na, yani watu wa Bongo Flava ambao sio category yake.
Sio kizazi chenu.
Sasa kwa nini sisi ambao tuko huku na ni wakubwa, kwa nini tusiwashike mkono wadogo zetu? Kwa hiyo inatakiwa tuwape backup. Kwa hao after ku move huko, kaka zao tupo. Si kazi yetu ni kudondosha tu. Amekwama, anafifia kidogo, tunampa moja.
Mwape baka, mumpe baka hapo, nani Boja
Anainuka.
Ngoja, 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 ngoja kwanza.
Kunta? Mam.
Ngoja kwanza. Ngoja, tulia.
Mtasahau Bikidude, niache.
Tulia. Hebu nyosha hivi kidogo.
Kabisa. Wakati Meja Kunta anajibu hapa, naona anaweka pembeni, huu ni ufunguo wa Range Rover.
Sio mchezo.
Ndio.
Alafu Meja Kunta huu Range Rover umeanza watu wameshtuka sana. Wakasema ni Bongo Flava hii au nini?
Au kuna mambo mengine hatuyajui.
Kuna mambo mengine. Kwanza nikupe hongera ndugu yangu.
Asante, nashukuru.
Range sio kwapa.
Yeah, kabisa.
Hongera sana.
Useme kila mtu anayo.
Kabisa.
Kuna mtu kaenda kununua Range, kaenda kununua Discover, magari ambayo Zimbabwe alikuwa anafikiria wezi. Wewe umenunua Range.
Nani wewe?
Tuna makabila inabidi ajue sehemu ya kununua Range na sehemu ya kununua magari ya kufukuzia wezi.
Umemsaliti wewe juzi, si umemsifia hapa.
Gari gani ile ndugu yangu? Nimekaa kulikagua nje. Mariam niache.
Mwijaku sio mtu.
Hapana.
Alimsifia hapa juzi.
Oh.
Nilikuwa sijaliona unajua kuna Range alafu kuna Discover.
Una mnafiki kama Mwijaku.
Lile sio Range. Kwanza ni makosa.
Mwijaku anakupenda kwa wakati uliopo tu.
Kwanza nikupongeze mzee.
Umeona?
Asante sana, asante.
Milioni mia ngapi ile?
Hilo limesimama sana.
Nimesimama. Kwa umenunua kwa muziki huu au kuna shughuli nyingine unafanya tuijue?
Na mimi mziki jamani, fursa kama watu hawajui. Mziki unatoa fursa, unapata hela kila siku. So unaweza kununua gari taratibu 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 mpaka ukalipata. Mimi naweza kumiliki kupata gari kubwa. Kabla sijatoka kimziki, nilikuwa na ndoto ya kununua gari kubwa. Ndio maana gari yangu ya kwanza kumiliki ilikuwa ni BMW. Nilikuwa na uwezo wa kununua ST, nilikuwa na uwezo wa kununua Crown, lakini sikununua. Kwa hiyo nilichill nikanunua gari ambayo naipenda na nikatembelea.
Ya ndoto yako.
Kwa hiyo hivi hii tabia mimi ninayo miaka mingi. Mimi naweza nikasave leo nikaja kununua gari miaka 4 mbele. Wewe ukaona lakini mimi na save. Chochote ninachokipata kuna namna zinaenda, namna zinaenda, namna zinaenda.
Na hapo kabla sijakuuliza lingine.
Meja Kunta kidogo Mwijaku. Meja Kunta, mimi hapo nimekusikia umesema kuwa unataka mnyanyue, mumsupport Pateni.
Pateni hiyo.
Lakini sasa hivi Pateni upepo wake mkali, sio kusema kwamba na nyinyi ndio mnapitia umo umo. Dogo kainuka, dogo kapokeleka, si kitoto.
No, sisi hatuiti, sisi tushatoka kwenye kuiti kwa unajua msanii kuna
Maana habari ya mjini sasa hivi Pateni, tuongee ukweli.
Sisi tushatoka kwenye kuiti kwa mipango ya Mungu. Sisi sasa hivi tunaiti tukitaka. Yaani tushavuka kwenye kuiti kwa kumsubiria Mwenyezi Mungu aseme kwamba Mwenyezi Mungu.
Angekuwa hajatoboa udogo ungempa support, angekufuata Meja Kunta nisaidie.
Inategemea. Mimi DVoice nimemtoa kabla hajatoka.
Jana niliona uliandika waraka mzito sana baada ya kuona watu wanahusisha upatikanaji wako wa gari na tukio lilokupata la kumpoteza mama yako mpendwa.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Na nimependa ulikuwa very ulinyoka.
Yeah.
Hutaki kuona mtu anamtaja marehemu mama yako kwenye mambo ya mziki au kwenye mambo ambayo ya hovyo.
Yeah. Yeah.
Kwa nini kauli ile ilitoka ukali? Unahisi watu wanahusisha upatikanaji wako wa gari na kifo cha mama yako?
Yeah, mimi naona unajua kwa sababu sisi tunatumia mitandao. Sio kwamba mimi nitakuwa sioni comment. Naona kwa sababu kila nikiingia kwenye Instagram yangu naona notifications zinapita, naona. Kwa sometimes nasoma, sometimes naingia DM kuangalia nani kanitumia message, nani naona. Watu wananitumia sana message, wanaandika kuhusu mama yangu, wanaandika maneno mabaya sana. Yaani kiasi mpaka sasa kuna time ile roho ya kibinadamu inakuingia, yani unaona unajisikia vibaya, yani kwa nini mama yangu anamuingiza kwenye hivi vitu?
Unaumia sana.
Mimi nimekuja ku present muziki wangu mimi, nimejileta kwa Watanzania mimi kwamba mimi naimba, sio mama yangu. Mama yangu alikuwa yuko busy na mambo yake. So nilisema vile kwamba sijisikii vizuri kuona watu wanamuhusisha mama yangu na muziki yangu. Hawakumuhusisha before wakati yuko hai, basi ibaki hivyo.
Wasimuhusishe hata kwa sasa hivi.
Wasimuhusishe kwenye hizi story. So unakuja unanikomentia, eti mtu anakukomentia ile like seriously, eti umemtoa mama sijui nini.
Haters, haters. Haters hao.
Wao anakuandikia kauli kama hizo, message nyingi zaidi ya 200 kwenye DM.
Haters.
Kwa
Maheta hawana, hawachagui la kuongea Meja.
hawachagui, wanakuletea tu.
Pengine Meja, pengine labda walikuwa wanasema hivyo kwa sababu ameona hukujipa muda wa kuomboleza au kukaa nje ya mitandao, kufanya muziki ili usubiri labda muda fulani upite.
Kununua gari.
Ndio maana pengine wameamua kuzungumza hayo maneno, kwa sababu ule ni msiba mzito, msiba wa mama.
Sure.
Pengine watu walitegemea utachukua muda kidogo nje ya mziki na kufanya mapumziko, kwa wameona kwamba shughuli zako za mziki na maisha yanaendelea kama hakuna kilichotokea.
Of course. Unajua, ngoja mimi niweke clear hii. Mimi nimekuwa kwenye misingi ya familia sana, na mpaka niko form 2 bado naishi na familia. Ina maana nimechelewa sana kutoka maisha ya kifamilia. Familia yangu haiendani na chochote kinachohusiana na mimi. Hawashiriki kwenye point yoyote. Yaani kama maisha yako ya muziki ni ya kwako, wao wako nyuma zaidi. Alafu mama yangu na waliokuwa ndugu zake, ana kaka na watu wengi, walisuggest msiba ufanyike, na mimi napokea order cause mimi ni mtoto bado na wazazi. Kwa kazi yangu mimi ni kufiksi mama yangu akapumzike, nikaenda nikamstiri. Nilishakubali tangia nimepokea simu kwamba mamako amefariki, nilisha accept kwamba tayari inatakiwa nikamzike, natakiwa nifanye hivi, natakiwa nifanye hivi. Mbali na hapo, mimi sasa hivi nisifanye muziki tena kama nafanya starehe, nafanya muziki biashara.
Maisha.
Kwa nakuwa nisha submit muziki yangu, nishafanya kila kitu. Yaani mimi mpaka nyimbo yangu inayotoka mwezi wa 12 najua tarehe, kila kitu najua. Ina maana najiandaa promotion na vitu vyote. Ina maana kama huu wimbo ungetoka alafu mimi nisifanyie promo au nisiupost, ina maana ungetoka alafu hamna shabiki yangu ambaye anafahamu isipokuwa wale ambao wamesubscribe kwenye channel zangu tu. Kwa hiyo ina maana ni lazima nitoe taarifa kwa sababu hii ni biashara yangu ndio ambayo inanipa kipato. Kwa hiyo nilisubiri tarehe ilipofika nikaposti kuwajulisha mashabiki zangu kwamba kuna wimbo wangu umetoka, lakini pia nikashare kwenye Instagram yangu kwamba I'm back to business kwa sababu natakiwa niendelee kufanya kazi. Kuna 40, kuna vitu vyote. Hivi vitu vyote vinahitaji hela. Mimi ndo ambaye natoa hela. Hamna katika familia yangu hatujajaliwa kupata watu wenye hela. Mimi ni kama Mwenyezi Mungu amenileta, nimeweza kupata hela ya kuweza kufix baadhi ya vitu vidogo.
Ndio.
Kwa hiyo wananitegemea. Ina maana mimi nisipokuwa na hela hamna kinachofanyika. Na mimi hela yangu nategemea kwenye mziki, nafanya kazi ili nipate hela niweze kufix. Kwa hiyo kama sijafanya kazi ina maana siwezi kuhandle chochote. Kwa hiyo ina maana ni lazima nifanye kazi.
Na huyo anayekusema na kukuchamba hatakuja kukusaidia hata shilingi 10 kwa ajili ya 40.
Hawezi hata msiba wa mamangu mimi umetokea, washikaji zangu ambao wamenisupport ni siwezi kusema wachache, kila mtu kasapoti kwa nafasi yake, lakini kwenye swala la financial nilikuwa niko vizuri.
Usikute hata haja kuzika.
Ina maana watu walikuja pale walikuta kila kitu mimi nishaweka.
Ndio. Sawa.
Kwa ina maana mtu tu anakuuliza nini, anambia tusubiri labda kama itatokea.
Itatokea.
Kwa ina maana sikuchukua michango, sikupewa sijui isaidiwe nini, kwa sababu
Labda ubani tu ile ambayo ni ada, mtu kakupa huwezi kukataa.
kwamba hii na kusupport mpaka leo marafiki zangu hata nikienda uwanjani pale bado washikaji zangu wananitumia mwenye 50,000, mwenye 30,000, kila mtu na alichojaliwa.
Ndio.
Lakini si kwamba mimi sikuweza kufanya msiba, nilifanya kwa sababu nilikuwa na balance. Na lazima niwe na balance. Kuna 40 na kama leo saizi hapa ninavyozungumza mimi bibi yangu yuko hospitali kalazwa, yuko mahututi.
Pole.
Bibi mza mama?
Bibi yangu mzaa babangu.
Mza baba, pole sana.
Tangia jana nimeshinda Temeke hospitali mpaka sasa hivi ninavyozungumza natakiwa niende hospitali. Hiyo simu imeita hapo sijui. Nimwambia hali yake mbaya. Ina maana tena natakiwa niwe na hela kuanzia hospitali. Jana nimehangaika. Yaani anytime maisha yangu yanahitaji hela.
Ndio.
Kwa unajikuta muziki umefanya. Nije meneja kwa upande wako. Ukipata makelele kama hayo kwa msanii wako, watu wanasema kafara nini? Kwanza unaamini kuna ushirikina meneja?
Hapana, mimi siamini.
Unapoona comment msanii wako anaandikiwa umemtoa mama kafara, kwako inaivaje? Kwa sababu tukiangalia mazingira haraka haraka tunamwona kweli Meja Kunta ana range, na ile range sio range za Mburahati. Ile ni range gari zaidi ya milioni 200 ile hybrid.
Kabisa, kabisa.
Mtu lazima atakuwa na mawazo hayo. Hivi vipi wewe kwako unamjenga vipi msanii wako kuhakikisha kwanza ajue ni mazingira ya kawaida na hii ndio kazi ya muziki?
Kitu ambacho kipo kama hiyo gari tumeiagiza, tuliifuata, niliifuata mimi.
Nilifuata mimi na Jimeka akarudi, tuliifuata. Au ni kitu ambacho cha muda mrefu ambapo Meja ilibidi awe na gari yake hii. Sasa yani msiba na hivi vitu vinatokea, lakini kila kitu kilikuwa kina plan.
Hata msiba unatokea gari tayari mimi ninayo.
Gari tayari ishafika.
Mimi na gari muda sana. Muda sana.
Ishafika. Sasa kitu ambacho kipo kama
Ukatoka nao Sauzi mwezi wa pili.
kaka kama Meja baada ya kuposti ile post nikamwambia Meja, binadamu huwezi kushindana nao. Kwa sababu binadamu wanaokuambia hivyo hawana hata mia ya kula.
Kweli.
For sure.
Mwisho wa siku wewe mziki ndio biashara yako.
Ndio.
Una watu, Meja ana watu takriban 100 nyuma wanamwangalia yeye, maana yake ana baba yake, mama yake, ndugu zake. Yani yeye ndio tajiri kwao.
Na hata jirani ambaye anahitaji msaada kutoka kwake.
Maana yake Mwijaku kama vile muuza genge afiwe na mama yake, aweze akaacha kukaa mwezi mzima asiende kwenye biashara yake. Sasa biashara ya Meja ni biashara inaonekana, biashara yake ya muziki. Lakini muuza genge kafiwa na mama, hata kama mwezi mzima asifungue genge.
Hawezi.
Tuna dakika 2 tunamalizaje?
La mwisho bado meneja niko naye. Unaamini mziki wa Meja umempa milioni 200 kununua Range? Au kuna biashara nyingine anafanya?
Lakini 0 kilomita.
Usichezee.
Kwa sababu haya tu nikurahisishie, mimi ninadaiwa na management yangu milioni 80 ambayo imeniongezea kwenye gari.
Ile Range mdogo wangu sio kwako.
Wewe Jimeka unamfahamu bwana. Wewe Jimeka unamfahamu.
Jimeka namfahamu, Jimeka yuko vizuri.
Nadaiwa, yani nilikuwa na hela na management yangu ikaniongezea, nikaletewa gari bado nalipa.
Umeongeza ikapungua.
Nimekupa hiyo, nimekupa.
Hiyo exclusive umenipa. Sasa kwa watu wengine wa Singeli, watu wa Singeli, kwa sababu yupo kijana yuko Mburahati saizi anaona kumbe mziki unatoboa.
Haya. Yeah, of course.
Unamwambiaje ambaye yupo kule saizi anaona maisha unaishi maisha ghali Meja, mtu akionekana unakuona umependeza. Unamwambia nini kijana ambaye naye atataka ndoto?
Na amependeza kweli kweli, nimeona video yake juzi.
Anasema mziki unatoa.
Yeah.
Unamwambia nini?
Amewaka.
Okay.
Kwa dakika 1 Meja.
Vijana ambao mko mtaani mnatamani kufika, kutoboa, Mungu awajalie kwenye ndoto zenu. Lakini ndoto yoyote ambayo unaitamani ina changamoto. Kwa hiyo inatakiwa ukija uwe umejipanga, energy ya kutosha kwamba mimi naenda kuwa presenter, mimi naenda kuwa msanii. Sio kila unachokiona kizuri ukahisi kina furaha.
Kina wepesi tu.
Kina changamoto nyingi sana.
Kuna uzito ndani yake.
Changamoto hazikwepeki. Kwa hiyo kijana jipange, amini kwenye ndoto yako, Mwenyezi Mungu atakujalia.
Sema hala, tunakwenda kuliona Range sasa.
Amen. Hala.
Tunakwenda kuliona Range.
Lela range.
Nawarudia, tunakwenda kuliona Range.
Hatari na nusu.
Chiki.
Hatuendi kuangalia gari za Mburahati, tunakwenda kuangalia Range.
Kabisa.
Wewe yule Dullah Mkabila katuletea gari
Mwijaku
Mwache
jiji zima linaingia
mchungaji.
mwanangu,
Kwa nini?
chini.
mwache mwanangu.
Kwani mbona gari ya Dullah nzuri?
Mbona tena sana na tumepanda tumeiona.
Wewe shika adabu yako. Wewe kumbe utatembelea ile gari. Gari milioni 24. Hata 60 mzee ni gharama.
Hata mimi niko natembelea Alfa.
Huwezi jua mzungu alomuuzia nani.
Gari milioni 24.
Kwa heri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.